Ambako Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameuagiza uongozi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma kuainisha mipaka kati ya kijiji cha Nyarubanda na kile cha Kasange. Akizungumza na wakazi na wanafunzi wa kijiji cha Nyarubanda ambao walizuia msafara wake, Waziri Lukuvi pia amewataka uongozi wa kijiji hicho kukamilisha mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao umesimama tangu mwaka 2008 baada ya kuibuka mgogoro kati ya aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho na wananchi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Mgogoro wa muda mrefu kati ya wakazi wa kijiji cha Nyarubanda na familia ya Nkoronko inayodaiwa kupora eneo la huduma za jamii zikiwamo huduma za elimu na afya limechukua hatua nyingine baada ya wakazi wa kijiji cha Nyarubanda pamoja na wanafunzi kuzuia msafara wa Waziri Lukuvi. Baada ya kuzuia msafara wake, Waziri Lukuvi alifuatana na wanafunzi pamoja na wananchi hadi eneo la kiwanja cha shule ambapo Gilbert Nkoronko kutoka familia ya Nkoronko alitoa maelezo kuhusu umiliki wa eneo linalogombewa.
Na hati ya mirathi ya mwaka 1993 ilionyesha mali alizoziacha marehemu Morris Nkoronko, pamoja na mali nyingine ilionyesha nyumba moja, nyumba mbili kijiji cha Nyarubanda na shamba la miti ya mikaratusi.
Kisha wananchi nao wakatoa maelezo yao.
Tatizo ni mama ambaye aliingilia kuhoji maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya huduma za jamii. Yeye anasema anataka amilikishe ekari 25 ambazo zimetengwa kwa ajili ya huduma za jamii.
Na alipogombea hata mimi niligombea, bahati mbaya nilifeli, yeye akapata kura. Alipopandisha miti ilikuwa ni miti ya eneo la kijiji. Je, kila kiongozi anayefanya maendeleo ndani ya kijiji chake huwa analithisha wanae?
Baada ya maelezo hayo, Waziri Lukuvi akatoa maelekezo.
Endeleeni na hizo hatua, lakini na kesi yenu endeleeni. Sasa kaonyesheni mipaka ya kijiji, tengenezeni mpango wa matumizi bora ya kijiji hiki. Sio gharama kubwa wala sio, hata hawa wanaweza kuchanga hawa shilingi moja moja.
Katika hatua nyingine, Waziri Lukuvi amemwagiza kamishina wa ardhi kanda ya Magharibi kubatilisha barua ya toleo, yaani ofa, iliyoimilikisha taasisi ya Koseso zaidi ya ekari 234 za ardhi. Waziri Lukuvi ametoa maelekezo hayo baada ya wakazi wa kijiji cha Kiganza wilayani Kigoma kuzuia msafara wake wakidai ardhi yao imechukuliwa bila fidia.
Wote nifuatane we tufikishie kwa viongozi. Sasa hii ni nini? Na yeye mwenyewe ndio alikubali. Tunapokwenda kufanya kazi ya binadamu, jepe tunanyang'anywa, anga tunanyang'anywa, wanaleta kwa mtendaji.
Aliweka tumbili kwenye maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo wale tumbili walienda kuathiri wakulima.
Jue kokote atakapokwenda, hata kwenye baraza mahakama atashindwa kwa sababu procedure hazikufuata. Umeelewa? Sasa mwambie na yeye asivimbe sana. Awe mpole, mwanze upya. Nasikia mkurugenzi? Huu ndio uamuzi wangu.
Waziri Lukuvi anaendelea na ziara ya kikazi mkoani Kigoma. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.